Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Kama kawaida, ninayekuletea kipindi hiki ni mimi ndugu yako mtangazaji wako Rose wa Mikasa. Leo tutaendelea na mkasa wetu wa Musa, ila kwa wale ambao hawajanifuatilia au kwa wale mlionifuatilia, ningependa kuwakumbusha kidogo tulipoishia kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tuliishia Musa amenunua nyumba. Baada ya kutoka Arusha kikazi, Musa akafanikiwa kununua nyumba. Sasa baada ya kununua hiyo nyumba ndo tutakapoendelea leo. Musa baada ya kununua hiyo nyumba, visa na mikasa vikaanza. Yule mwanamke akaanza kumfanyia visa, akawa amheshimu tena mumewe. Musa akawa anajiuliza tatizo ni nini? Mbona mke wangu amebadilika ghafla? Akimuuliza mke wangu, mbona umebadilika? Anamwambia hapana, niko sawa tu. Imeenda, wameendelea na hayo maisha, mikwaruzano ya hapa na pale, makwazo. Musa alikuwa mkewe akimkosea, yani mwanamke ndo anamkosea mumewe, lakini bado mwanamke hataki kujishusha. Inabidi sasa Musa akichukua hatua ya kumsema mke wake, yule mwanamke atanuna, na akinuna ndani ya nyumba kunakuwa hakuna amani. Ndipo Musa anapoamua kujishusha, ambembeleze mke wake ili amsamee, maisha yaendelee. Musa anakwambia ilifika hatua makosa ya mke wake, lakini akisema ni kosa, anamtafutia sababu, atamnunia hapo ndani ya nyumba hakuna amani, na yale maisha hakuyazoea. Ndipo anakwambia nilikuwa nafika mpaka nampigia magoti, nambembeleza mke wangu, tatizo ni nini? Naomba unisamee kama nimekukosea, naomba unisamee. Wakati huo anakwambia alibadilika kabisa, mpaka akitaka haki yake yule mwanamke alikuwa hampi. Musa aliendelea kuvumilia kutokana alikuwa anampenda sana mke wake. Kwa hiyo yale matatizo ya mke wake alikuwa anayavumilia japo anaumia, na akijiuliza maswali, tatizo ni nini? Kama kuna tatizo ni vyema tukawaita wazazi, ukazungumza na mimi nikazungumza, ili tumalizane na haya matatizo yanayoendelea humu ndani, kwa sababu sijazoea haya mazingira tunayoishi mimi na wewe. Ndani tulizoea amani, tunacheka, tunafurahi. Leo hii mimi nikitaka haki yangu hutaki kunipa, nashindwa kuelewa kuna shida gani inayoendelea kwako au kuna kosa gani mimi nililokufanyia. Bado yule mwanamke aliendelea na mambo yake. Ikafika hatua yule mwanamke alikuwa bize sana na simu, hata mume wake tena hamjali. Musa anakuambia alikuwa ana chat, yani muda wote yuko bize na simu ana chat tu. Akijiuliza huyu mwanamke ana chat na nani? Mbona hapo awali hakuwa na tabia hizi za kuchati chati? Na kwanza mimi mume wake nipo, yeye ana chat na nani anayemfanya awe bize muda wote? Musa anakuambia hata ilikuwa usiku akilala, akishtuka hivi anakuta mke wake hajalala bado ana chat. Mwanzo alikuwa anamuuliza hampi majibu ya maana, akabidi tu aachane naye kwa sababu akiuliza jambo kinachotokea ni ugomvi. Akawa anamwacha tu, anamwangalia anavyofanya. Ikafika mahali anakwambia uchumi ukaanza kuyumba. Uchumi ukayumba, uchumi ukayumba. Anajiuliza tatizo ni nini? Mbona uchumi sasa hivi unayumba? Na mwanzo haya maisha yakuwa hivi na kazi anafanya kama kawaida. Uchumi unayumba. Anakwambia kwa sababu yeye ni mwalimu, akawa anaona mambo hayaendi sawa, ikabidi aangalie. Kuangalia akakuta kwamba anayefanya hayo mambo ni mwanamke, lakini hakujua ni nani. Hilo swali likawa linamuumiza sana. Akamshauri, akamshirikisha mke wake, akamwambia mke wangu, naona sasa hivi uchumi wetu unayumba na mambo yanazidi kuwa magumu. Kila nikiangalia naona kwamba kuna mwanamke ndo anayefanya hivi, lakini sijajua huyo mwanamke ni nani. Yule mke wake alimjibu, hata kuloga nani? Labda dada yako ndo anayekuloga. Musa kwa kweli alikosa jibu, akanyamaza kimya, akaendelea tu na maisha yake. Baada ya shida kipesa ikawa ni ngumu. Yule mwanamke alimwambia mumewe, kwa sababu yule mwanamke ukumbuke hakuzoea maisha ya shida, yeye alizoea pesa tu ipo. Kwa hiyo yule mwanamke akamshauri mume wake, kwa nini usifanye biashara ukawa unafanya biashara sokoni? Musa akamwambia hapana, kwa sasa hivi siwezi tena nikarudi sokoni, kutokana kabla sijaanza hizi kazi zangu na hata kabla wewe sijakuoa nilikuwa nafanya biashara huko huko sokoni, lakini mimi huko sasa hivi sitaki tena. Mume akamwambia labda mimi nimefikiria niwe nafanya kazi ya kuuza maandazi ikifika jioni, ni maeneo ya hapo hapo karibu na kwake. Yule mwanamke akamwambia sawa. Kweli Musa alianza kazi ya kupika maandazi, ikifika jioni anaenda anauza maandazi, anamaliza mapema tu. Alikuwa ni mtu wa ibada, anapenda sana ibada.
Anaingia msikitini, anaswali, anarudi nyumbani. Mwanamke hapo bado migogoro inaendelea. Mwanamke akamwambia mume wake siku moja, na mimi nimefikiria niunde kikundi cha kupiga madufu. Zanzibar wanapenda sana madufu madufu. Mume wake kwa sababu anampenda sana mkewe, huwa hapendi akasirike, huwa hapendi amkwaze. Alimwitikia, sawa mke wangu, kama unaona ni jambo zuri fanya, mimi sikukatazi. Kwa yule mwanamke alichokifanya, alikusanya baadhi ya wanawake wenzie na baadhi ya watoto wake wa kike, wakawa wanafanya hiyo kazi ya kupiga madufu. Kweli Mungu alibariki ile kazi ya kupiga madufu, wakafahamika, wakawa wanaenda sehemu mbalimbali, wanakodiwa, wanapata pesa. Huku Musa naye anaendelea na kazi zake za ualimu na jioni anauza zake maandazi. Anakwambia pesa ikawa inapatikana. Baada ya muda kusogea, migogoro bado inaendelea. Siku moja yule mwanamke wake Musa aliwasiliana na dada yake kutoka nje. Yule mwanamke ana dada yake ambaye yuko nje ya nchi. Akaongea naye akamwambia kwamba ninahitaji kiwanja, pia ninahitaji mtu wa kunisimamia mpaka nyumba yangu itakapoisha. Yule mwanamke akamwambia hamna shida, shemeji yako yupo. Kwa alichofanya yule mwanamke alituma pesa. Musa alifanikiwa akanunua eneo, akamkabidhisha mkewe kila kitu. Mkewe akawasilisha kwa dada yake taarifa. Dada yake akasema sawa, ninakuja kwa sababu ya ujenzi. Kweli alifanikiwa dada yake kufika, akaanza ujenzi na msimamizi alikuwa ni Musa. Wakati huo Musa anasema, wakati process za ujenzi zinaendelea, yule mwanamke alikuwa mwema kwa Musa. Yaani yale mambo aliyokuwa anamfanyia ya jeuri, dharau, akawa ameyasitisha. Kumbe mpango wao walikuwa ni kumtumia Musa mpaka jambo la dada yake liishe, aendelee na mambo yake. Musa kama anavyojulikana ni mtu wa watu, pia ni mpenda amani. Alisimamia ile nyumba ya shemeji yake mpaka iliisha, kila kitu kiliisha kikawa sawa, na kisima cha maji akahakikisha kimechimbwa, kimefunikwa vizuri. Akakabidhi kazi, shemeji, nimemaliza. Akalipwa chake, yule mwanamke akashukuru, akaondoka zake nje. Baada ya kuondoka yule mwanamke akarudi msimamo wake ule ule kama mwanzo alivyokuwa anamfanyia mume wake. Mume wake akimuuliza tatizo ni nini, alikuwa amjibu majibu yanayoeleweka. Baada ya hapo Musa akaanza kupokea simu za matusi. Anapokea namba tofauti tofauti zikimtukana. Akipokea akisema halo, salamu aleikum, basi hapo kitachofuatia ni matusi. Musa akawa anasema hii shida inatoka wapi? Siku moja akamwambia mke wangu, mimi sielewi, naona mtu anapiga simu alafu anamtukana. Mke ampe majibu mazuri, akamwambia na wewe umezidi kupokea namba zisizoeleweka. Badala ya kukaa kumwambia sasa ni nani anayekutukana au ni kwa nini, anamwambia umezidi. Kwa hali ya kawaida mtu huwezi ukamwambia hivyo mume wako. Ila Musa alikuwa anaambiwa hivyo kwamba umezidi kupokea namba za ajabu ajabu. Basi Musa hakuwa na cha kufanya, alikuwa anazidi tu kuumia, japo mkewe anampenda na huduma zote alikuwa anazifanya. Anakwambia uchumi ulishuka, lakini tulikuwa hatukuwahi kulala njaa. Na alikuwa akifanya kazi, pesa zote anamkabidhi mke wake. Yaani Musa anasema mimi labda nitaomba 10,000 au 20,000 kwa ajili ya kulinda mfuko. Niwe nimefanya kazi ya 200,000, 300,000, ya pesa yoyote. Mimi huwa sikai na hela, nampa mke wangu. Lakini najua labda mke wangu atajishusha, maisha yataendelea. Hapana, msimamo wako ni ule ule. Musa anasema nilivumilia yale maisha huku ninaumia na mwanamke ndio yuko bize na mambo yake. Tukigombana kidogo anakwambia nipe talaka yangu. Akimuuliza tatizo ni nini, anaambia bwana mimi nipe talaka yangu. Musa mke wake bado anampenda, hilo swala la talaka hakuwa tayari nalo, anaamua kuachana naye. Akimwambia mke wangu, kwa nini tusiite wazee ukasema shida inayokusumbua, labda mimi nakukosea, tusuluhishe ili amani iwepo, kwa sababu mimi sijazoea kuishi haya mazingira. Mwanamke anamwambia tu nipe talaka yangu. Musa ndipo alipokuwa anashindwa kuelewa, anaamua kumwacha. Na hata alikuwa akikosea, inabidi Musa awe mpole, kwa sababu anajua hapa nikimsemesha ataniambia nimpe talaka yake. Naye hayuko tayari kumwacha mke wake, kwa sababu ni mwanamke ambaye alimpenda sana. Basi anakwambia niliendelea na shughuli zangu za kuuza mandazi na huku nikifanya kazi yangu ya ualimu, naye akiendelea na madufu yake. Ikafika siku akapigiwa simu, akaambiwa anahitajika aje Dar es Salaam kikazi. Musa alimwaga mke wake, akaanza safari ya kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akafanya kazi, anakwambia nilifanya kazi, nilifanya kazi. Huku mwanamke alimwacha akaendelea na maisha yake.
Akwambia siku niliyokuwa narudi sikumpigia simu, nilirudi tu kisirisiri. Niliondoka zangu Dar es Salaam saa 12 alfajiri kuelekea nyumbani Zanzibar, kimya kimya bila kupiga simu. Alivyofika pale, alifika mida ya saa 5 mapema asubuhi. Aliwakuta watoto wake, ila mkewe hakumkuta. Aliwauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Wakamjibu mama ametoka. Akasema sawa. Musa alijipumzisha, alilala, akaamka, mkewe bado hajarudi. Saa 1, saa 2 mpaka saa 4 za usiku mwanamke ndo anarudi. Alivyorudi mwanamke tena akajichekesha chekesha, akamdanganya vya kumdanganya kwamba nilitoka nienda sehemu fulani, nimechoka kweli mume wangu. Basi Musa hakuwa na shida naye, hakumuuliza kingine chochote. Maana hapa alijua nikiuliza ni matatizo, nipe talaka yangu. Alimwacha. Ilipofika usiku, Musa akiomba haki yake, mwanamke anamwambia kachoka. Basi akamwacha akalala. Baadaye asubuhi alipoamka akamwambia nilipoenda pesa nimepata hizi hapa, anakwambia alikuwa amepata 500,000. Akamkabidhi zote 500,000 yule mwanamke. Akamwambia katika hiyo 500,000 naomba 20,000 tu kwa ajili ya kulinda mfuko wangu. Musa anakwambia siku alikuwa amejipumzisha amelala. Yule mwanamke kashaamka anafanya shughuli nyingine. Simu yake alikuwa ameiacha. Ilikuwa ni asubuhi, message ikaingia kwenye simu ya mke wake. Ndipo Musa nafsi yake ilipomwambia huyu mwanamke huwa anachati na nani? Ngoja leo nichukue simu nione nani anayemtakia asubuhi njema asubuhi. Alipochukua ile simu kusoma, akaulizwa tu, bibia umeamkaje? Musa ikabidi ajibu ili ajue nani anachati na mkewe. Akawa anachati naye, akagundua kwamba ni mwanaume ambaye jana yake ndo mkewe alitoka, wakati anarudi kutoka safari hakumkuta. Akamuuliza, vipi za uchovu wa jana? Musa alimjibu ni nzuri. Kwa hiyo akajua kwamba kabisa mke wake alimdanganya kwamba hiyo sehemu alioenda siko, kumbe alikuwa kwa mwanaume. Alipomaliza kuchati naye Musa alifuta message akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Anasema alitoka chumbani akaenda sebuleni kwenda kuangalia mahitaji, nini kinahitajika ili aende sokoni akanunue. Akaangalia akakuta baadhi ya mboga zimepungua, akaondoka akamwaga mke wangu natoka. Mkewe akasema sawa. Alipotoka mwanamke akaenda akachukua simu yake ili awasiliane na mtu wake. Yule mwanamke kupiga simu akaongea na mtu wake akamwambia asubuhi nimechati na wewe lakini nilikuona hauko sawa. Yule mwanamke akamwambia hapana, mimi asubuhi sikuwa na simu, labda ni mume wangu. Kwa hiyo alichoongea na yule mwanaume Musa yeye hajui. Ila yule baada ya kurudi kutoka sokoni alikuta mwanamke amepanic. Wakati huo Musa yuko na mizigo yake ambayo kaleta kwa ajili ya familia yake. Lakini cha ajabu, badala apokelewe, yule mwanamke alifikia kumkunja Musa akiwa na mizigo yake. Alichofanya kwa kweli mwanamke so sawa, kwa sababu kwa hali ya kawaida ilibidi ampokee mizigo alafu sasa ndo amwambie mume wangu umekosea 1 2 3. Lakini yule mwanamke hakufanya hivyo. Musa wakati anatoka sokoni na mizigo yake, mwanamke alimvamia na kumkunja, akamwambia naomba talaka yangu. Musa akamuuliza tatizo ni nini? Akamwambia naomba talaka yangu. Akamwambia kama kuna shida kwa nini tusiite wazee? Akamwambia naomba usinisumbue, tunapofikia nisije nikakutilia sumu, yaani ukanipeleka pabaya, nipe talaka yangu. Musa baada ya kusikia masuala ya kupeana sumu akaona hapana. Ndipo alipoangalia saa yake, akaingia ndani, akachukua peni na karatasi, akaandika talaka ya yule mwanamke. Ndugu mtazamaji, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa kisa hiki cha Musa, ungependa kujua nini kilimtokea yule mwanamke baada ya kupewa talaka? Ungependa kujua Musa nini kilimkuta baada ya kumpa mke wake talaka akiwa bado anampenda? Kwa leo nitaishia hapa. Usikose kufuatilia kipindi chetu cha Visa na Mikasa, simulizi ya Musa, kesho muda na wakati kama huu, ili kujua nini kilimkuta Musa baada ya kumpa mke wake talaka. Je, na mke wake nini kilimpata au nini kilimkuta baada ya kupewa talaka na mumewe? Kwa leo naishia hapa mpaka wakati mwingine kesho muda na wakati kama huu. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, ukipenda Rose wa Mikasa. Asante kwa kunifuatilia, asante kwa kunisikiliza. Kwa elimu.